Kwa hiyo baada ya kwenda kwa mganga ukapewa masharti, umepewa donda.
Mm. Mm. Mm.
Donda imekuia maumivu ukashindwa.
Yeah.
Ukapatana na Mungu.
Ndio.
Ukinitoa hapa nitakutumikia.
Ah, hii ya mwisho.
Okay, kwa hiyo before hapo
Hii ni ya, kuna moja ambayo nilianzaga. Hii nimeingia kati nimeokoka kabisa, nilikuwa nimeokoka.
tunataka hiyo ambayo labda uliwahi kuumwa kwa muda mrefu ilikuwaje?
Mm. Ile kuna mama mmoja, sitamtaja jina kwa kumuhifadhi.
Yes, of course.
Kuna mama mmoja binti yake, nitaka nilopoke jina tena. Binti yake alikuwa ni hajatulia, ni mtoto wa kipekee kwenye familia yake, mtoto wa kipekee. Kwa yule mtoto alikuwaga hajatulia. Kwa na mimi kipindi hicho nilikuwa ninapenda kwenda kufanya nini, kuruka maklabu manini. Kwa nikawa nimekutana na yule binti nikatokeaga kumpenda. Baada ya kumpenda, yeye ni mlevi, sasa mimi sio mnywaji. Mimi kuruka kwangu kote la sio mnywaji. Nikaga nikasipendi ile tabia. Nikaanzaga kumwadhibu, yani kumpiga. Baada ya kumpiga yule mtoto akawa amebadilika tabia. Akaga ananipenda. Sasa alivyorudi kwao, mara nyingi nikienda kwao nikiona sijamkuta nampiga. Kwa hiyo akawa anaogopa ninavyompiga. Kwa kile kitu mama yake kikafanya ajiulize kwa nini mtoto wake amefanya nini?
Ameacha.
Kabadilika, ameacha pombe, amekuwa hivi.
Okay.
Akaanza kutafuta sababu. Baada ya kutafuta sababu akagundua kuna mtu yuko naye ndo amefanya awe hivi. Yule mama akawa amenipenda sana. Umeona? Sasa akawa anasema nataka kuonana.
Kumbe unamdundia mwanae.
Ehe, nataka kuonana na wewe. Sasa mimi akisema nataka kuonana na mimi naogopa kwa sababu najua napigaga mtoto wake. Kumbe ana nia nyingine tu nzuri. Baada ya hapo nikawa nimekutana naye, nilivyokutana naye nikawaga nimeongea naye, akasema nataka uwe ni kijana wangu kwa maana mimi na mtoto mmoja, kwa hiyo ni kijana wangu wa pili, uwe kakake huyu dada.
Kumbe kaka na kaka.
Ehe, yes. Kwa hiyo nikawa nimeenda kweli, mama alinichukuliaga kama mwanae. Maisha kama mazuri. Mwisho wa siku baada ya ule urafiki kunitengenezea urafiki mzuri, akaja akanifungukia na kunielezea ya kwamba bwana, unaona mali ambazo tumezipata hapa, umeona kuna hiki, kuna hiki, kuna hichi, njia zake ni hizi, ni hizi, ni hizi. Mimi nataka hizi mali aje alisi huyu.
Binti.
Umeona huyu binti yangu anakupenda wewe.
Kwa mnarisi wote
Ehe, kwa mnalisi wote. Kwa hiyo kumbuka kichwa changu mimi nilivyokuwa nikisikiaga mali nachanganikiwa. Kwa hiyo nikaona hapa ndio penyewe. Baada ya hivyo nikawa nimemkubalia yule mama. Baada ya kumkubalia akasema bwana, inabidi hii mali kulisi, inabidi kuna sehemu tuwapeleke. Unaelewa? Kwa ndo akatupeleka pia kwa nani?
kwa mganga.
Kwa mganga. Umeona? Alivyotupeleka kwa mganga pia tukawa tumeingia huko makubaliano. Makubaliano ilikuwa tukipata uzao wa kwanza, ule uzao wa kwanza unafia tumboni, yani mimba kama inaharibika baada ya miezi 7.
Okay, mnatoa sadaka ya mtoto.
Yes, inatoka pale pap. Baada ya kutoka pale zile mali tunaendelea kufanya kwa nini? Kuzirisi. Kwa mimi nikawa nimekubali. Kwa tulipofika kwa mganga ilifanyika ya kufanyika. Baada ya kuna mambo ya ajabu ajabu hapo na lukaluka kidogo. Yalifanyika kufanyika. Baada ya hivyo kuna itakiwa kutafuta sanda.
Sanda.
Sanda ya mtu aliyefanya nini?
Aliyefariki.
Aliyofariki. Inapatikana hiyo.
Nivalishe miwani.
Zinapatikana hizo, ukienda hata kwenye maduka ya duka za asiri unazipata.
Ngoja. Kuna sanda ambayo labda ikanunuliwe mtu labda akazikwe nayo, lakini kuna sanda ambayo maiti alishaenda kuzikwa nayo.
Mm. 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 Ile utajiri sijui nizungumzaje.
Ipi hapo? Mganga alitaka sanda ipi kati ya hizo mbili?
Ah, okay. Ni sanda ya mtu aliyozikwa nayo, ila aliyozikwa akiwa ni tajiri sio maskini.
Okay. Waganga jamani. Haya.
Unaelewa? Kwa tukabidi sanda ya mtu aliyozikwa nani? Tajiri. Sasa sisi hatuna uwezo wa kufanya nini? Wa kuipata. Unaipata wapi?
Okay.
Ila yeye ana uwezo akasema mimi nitaihangaikia, ila wewe nitakupa sharti moja tu ya kupata kitu kingine. Kweli baada ya hivyo ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni alisema subirini usiku saa 8 tunatoka kwenda kuitafuta. Naelewa?
Nakumbuka uliimba usiku wa manane. Watumishi tuombe usiku wa manane, kuna mambo mengi sana.
Kuna mambo mengi. Yes. Baada ya hivyo kweli tulifanikiwaga kuipata ile sanda. Umeona, baada ya kuipata sanda akaichukua. Kwa hiyo na imani kama umeishi kijijini utanielewa, ila kama wakishua hautanielewa. Kuna kadude fulani hivi vinakuwaga kama nyuki, ka udongo, vinakuwaga udongo ila wanakaa kama nyuki, vinyuki fulani hivi. Sasa mimi ndio nilipewa lile sharti nikakatafute kale kadude kalikopigwa na moshi sana. Unanielewa?
Nanyi waganga ni wasumbufu.
Si mtu ambaye hata ni supermarket. Kwa
Vinakuwa vina maana. Kwa hiyo basi huku tukawa tumefanikiwa. Hiyo sanda tulifanikiwaje kuipata?
Aha.
Hapa pana kastoli kazito kidogo. Tulifanikiwaje kuipata? Ulipofika ule siku wa manane, tukawa tumetoka, tuko mimi, yule binti, mama yule binti na mtaalamu mwenyewe. Wakati huo mnaenda kutafuta sanda, mwendi na nguo hivi, mnaenda utupu wa mnyama.
Usiku.
Ni usiku, mnaenda utupu wa mnyama.
Ila wewe ulikuwa unapenda hela. Aha.
Penda tu magari ya watu yanapita, waache. Amen.
Yes.
Uchi wa mnyama. Kwa hiyo unamuona mama mkwe wangu, namuona mganga, namuona binti ya, namuona.
Binti.
Tukatoka mpaka sehemu ya nini? Ya yale makaburi. Baada ya sehemu ya yale makaburi, tukawa tuko tumekaa pale, mganga anaimba. Wakisema katika sifa Mungu ana sifa, utaelewa kwamba kwenye sifa mizimu inashuka pia. Kuna nguvu inatokea pia. Yule mganga akawa ameimba sana. Alikuwa na dude fulani hivi kama kicheni. Nakumbuka vizuri sana. Akasema hapa ndipo ambapo tunataka tuchukue nini?
Mchukue sanda.
Sanda. Kiufahamu wa kibinadamu unajiuliza mahali hapa tunaenda kuchukua sanda, hatuna jembe, hatuna, tunafukuaje?
Yes. Tunafukuaje huyu mtu?
Kuna maarifa, watu wana maufahamu yao duniani.
Yes.
Baada ya kuimba lile kwenye lile kaburi tukawa tumelizunguka, tukawa tunaambiwa simameni, sisi sasa na yule binti, simameni hapa, yeye akasimama huku na huku. Baada ya kuimba alikuja ni ndege, nakumbuka ndege akazunguka akazunguka kama amekaa begani kwangu.
Mhm. Mhm.
Alipokaa begani kwangu hapo moyo sijui unadundia huku sijui huku sijui, unaelewa.
Aha.
Baada ya vile yule ndege akaondoka. Alipopata kuondoka ndege akarudi kwa mara nyingine tena. Mganga akasema hii imekubalika. Unaelewa? Imekubalika. Yule ndege akaondoka. Yule mganga alipiga kwenye ile kaburi ambayo tumesimama papa papa. Kitu kilitoka. Hii sio ndoto, ni macho yangu hii. Yes, kitu kilitoka chini kikapanda mpaka pale juu hivi.
Reality. Aha.
Alafu mganga alibadilika kuwa mwenye tabasamu ambaye yule ambaye tulikuwa tumekuja naye.
Mhm.
Mama hakuwa yule ambaye tumekuja naye.
Mhm.
Wakawa wakali. Sio, unaelewa?
Mm.
Wakali. Shikeni sasa, inatakiwa nishike kwenye kona ya kichwa, alafu mwanamke anashika kwenye kona nini ya miguu ya ile maiti huku.
Ya miguu ama? Aha.
Kwa hiyo hofu inakuingia, lakini the way walivyobadilika unaogopa, unaona hapa hakuna msaada. Ukizingua urudi unakufia huku. Kweli tukafanikiwa, nikashika huku. Sasa ukishika ile unajiweka hapa sehemu ya kitovu, alafu mnajivilingisha, mnakuja kukutana. Unanielewa?
Okay.
Ehe, huyu anashika huku na huku ile sanda, alafu unajivilingisha, tukaja tukakutana. Baadaye akachapa ile kitu ikashuka chini. Baada ya kushuka chini, mganga akasema safi, akachukua ile sanda, tukawa tumeondoka. Tulivyoondoka hakuna kugeuka nyuma mpaka nyumbani kwake. Ndo akanipa sasa sharti ya kwenda kutafuta kale kadude ambako zinakuwa kama kaudongo, akasema hako wewe ni mwanaume utaweza ukaleta.
Aha.
Kwa hiyo tukarudi. Siku ile nikaa nimekaa nimetafakari sana baada ya kurudi sasa nyumbani. Nimetafakari nikaona hii si kweli. Umeona si kweli.
Mhm.
Na yule mganga akasema ukishindwa lazima utakufa. Hakikisha umefanya nini, umekaleta, kwa maana tumeshaamsha nini? Agano.
Aha.
Basi nikakaa nako kale kadude, nibahatika kukapata. Nilienda Iringa huko ndani. Na alionielekezaga ni babangu mzazi, ila kujuaga ni kanini. Umeona? Nikawa nimepata, nimekaa nako nikaona sio kweli. Kale kadude nikakatumbukiza chooni, nikasema mimi sifanyi nini? Siendi. Sasa ilibidi niende ili kwa ajili ya kukamilisha.
Mhm.
Baada ya kukataaga vile sasa, yule mganga akasema mimi sitakubali afe ng'ombe wangu, afe kuku, afe mbuzi, kiumbe chochote kwangu hakitakufa. Wewe uliotaka ndio utafanya nini? Utakufa.
Wakati akisema sitakubali afe ng'ombe, mbuzi, hapo anamaanisha ni watu wa nyumbani kwake au anamaanisha wanyama?
Kwa maana si tayari kule tulishaweka agano la ile maiti.
Aha. Yes.
Umenielewa? Baada ya kuweka lile agano ilibidi mimi kukamilisha kile kitu. Sasa mimi sikutaka, sikufanya ukamilisho, roho yangu ikafanya nini?
Ikakataa.
Ikakataa.
Yes.
Kwa hiyo ikikataa, kumbuka tayari mmeshaamsha madude. Kwa hiyo yale madude yanaenda kuzuru. Ushaelewa? Kwa hiyo akasema mimi sitakubali.
Na hapo yanaenda kuzuru binadamu, sio wanyama.
Yeah, so wanyama.
Alright. Aha.
Kwa hiyo ndo akasema sitakubali kife kitu changu chochote kwa sababu wewe uliamua.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Ehe, wewe ndo utalipata. Sasa hiyo ndo ikanifanyaga mimi baada ya hapo ni umwe miaka 2 na miezi 8.
Miaka 2 na miezi 8 ni uliumwa kitandani kwamba huwezi kusogea.
Yes. Yeah, ni hapo tu umelala, huwezi kusogea, ni umekaa tu hivi unaangalia tu huku kushoto, unaangalia kulia, hauwezi kufanya lolote. Umeelewa? Ndio hiyo sasa unakumbuka kauli ya nani?
Ya mganga. Sasa ndio hiyo siku ambayo ndio unasikia sasa mzazi amekuuguza. Inafika kipindi mzazi kwa mapenzi aliyokuwa nayo anakuwa amechoka.
Amechoka, anatamani kapumzike tu kwa amani.
Kama kwa waganga ameenda hospitalini, mpaka hospitali anamwambia hapa jaribu mbinu.
Kwa waganga alivyoenda mzazi wako hakuambiwa kwamba huyu amefanya fulani, fulani na fulani?
Waganga sio wa kweli, alafu waganga wanazidiana. Kwa mfano ukiwa ni mtu unahitajika na mtu fulani, wale wana tabia ya kuja, umeenda kwa mganga na uwezo wa kukutibu, lakini wao wenyewe anatuma huyo usimwache, ni mtu wetu, kwa hiyo hausaidii.
Au simuache, ni mtu wetu, tuna kazi naye.
Tuna kazi naye. Ndio maana anasema Mungu yeye peke yake ndio apokee rushwa, ila hao wengine wote si kweli. Kwa hiyo wazazi baada ya kuzunguka sana, ikafika kipindi wakachoka.
Hapo sawa.
Hapo
Mzazi alisha kutamkia kauli ya kukata tamaa, ukaisikia labda akiongea na mtu ukasema hakika wamekata tamaa.
nilisikia mimi kipindi hicho alikuwa anaongea na daktari, anamuuliza inawezekanaje hivi kama anateseka, kwa nini tu msimpige sindano
Sindano.
apumzike tu kuliko hivi tunauguza kitu ambacho tayari. Kwa hiyo mnanili hivyo. Sasa wakati anasema hivyo, nakumbuka usikumbuka, ukiumwa sana, sijui ni mimi peke yangu, ukiumwa sana sikio lako linakuwa linasikia umbali mrefu sana, hata mtu hapo nasikia anaongea nini, hata kinong'ona. Kwa hiyo nasikia mzazi anaongea hivyo. Sasa wakati nasikia mzazi anaongea hivyo, kipindi hicho anaingia hawa watu wanaohubiri mabarabarani, hao wanaendaga hospitali kuombea.
Aha.
Yes, na akawa amekuja kwenye kitanda changu nilipolala, akawa amesimama. Sasa alivyosimama mimi nikaona huyu ni Mungu amesimama, akiondoka tu hapa mimi napigwa sindano na unanielewa.
Nakufa.
Yule alianza kuomba. Baada ya kuomba niliinuka na kupiga chafya nikajikuta nimekaa. Baada ya kukaa, ile mbinu ya wazazi ikafia pale pale. Baada ya kufia pale pale, mbinu ile kuishia pale pale, ikabidi wasogee mahali pale pale. Yule ndo akasema, bwana huyu hatakiwi kukaa hapo hospitali, inabidi aende madhabahuni, maisha yake ni madhabahuni, Mungu ameniambia. Baada ya vile ndo wabidi wamkubalie.
Kwa sababu ulitafuta kwa gharama na utalipa kwa gharama.
Lazima wamkubalie. Baada ya hapo wakamkubalia, nikachukuliwa pamoja na wazazi nikapelekwa mpaka kanisani. Kwa hiyo kanisani ndo nikaa nimekuaga hapo. Nikaa nalala sasa madhabahuni, nalala madhabahuni. Sasa kumbuka nilikuwa siongei.
Oh, wakati unatolewa hapo hospitali kwenda madhabahuni bado hauongei.
Miaka yote miwili, yes.
Lakini kutembea?
Unatembea, umelala tu, unabebwa tu. Kwa hiyo nikaa ni mtu wa kulala madhabahuni, kumbuka siongei.
Okay.
Kwa hiyo ni mimi wanakuja wanaomba, wanaondoka. Kwa hiyo baada ya
Sasa kwa Jumapili tuseme wewe umepelekwa madhabahuni, si ndio? Jumapili wakati ibada inafanyika ni wanakutoa pale, maana yake unahamishwa sehemu nyingine, ama na ibada inaendelea na wewe uko pale pale.
Nilikaa pale pale. Nilikuwa nalala pembezoni kabisa pale pale.
Watu hawakuwa wanashangaa huyu kaka vipi hapa?
Watu wanashangaa mara ya kwanza, ya pili, mwisho wa siku wanazoea.
Wakazoea.
Ya, unajua binadamu ndivyo alivyoumbwa. Kwa mwisho wa siku wanazoea, unakuwa kama pambo tu. Kama leo ili ua, hatulishangai tunaona ni nini? Pambo, unajua na yule ni pambo la pale pale. Kwa sasa pale baada ya kuanza kupata nafuu nikaanza kuachiwa maagizo ya pale kanisani, funguo, sijui nini. Kwa kumbuka nilikuwa silijui jina, watu ndo wakanibatizaga jina. Utamkuta yule kaka analala madhabahuni, kaka wa madhabahuni, wa madhabahuni.
Ndio maana likaja kaka wa madhabahuni.
Yes.
Kwa hiyo jamani, mnaotazama The Spirit, jina la kaka wa madhabahuni halikuja tu kwamba mimi ni kaka wa madhabahuni. Jina limelipiwa gharama.
Yeah. Ndio.
Pole sana.
Amina. Yeah.
Utajiri
Utajiri achana nao.
jamani. Natamani umwambie kitu kijana fulani ambaye anatamani sana kufanikiwa lakini kwa njia ya shortcut, waganga na biashara nyingine labda ambazo sio halali.
Sio halali. Unajua mafanikio wengi hatujui, mafanikio ni roho ya mtu ikitulia. Vijana wengi leo roho zetu hazijatulia, na hii ndio maana tunahangaika huku na huku kwa ajili ya kupata, na hii ndio maana hatupati. Mwisho wa siku tunabakia na kuwa na hasira, tunaanza kutembea. Kwa nini? Kwa niseme, kwa nini mimi nizungumze kwa lugha gani labda nitaeleweka? Kwa motisha, ila hatutembei kwa roho. Ukisoma ile Mwanzo 1 mpaka 3, nchi ilikuwa ukiwa, utupu. Anasema lakini roho ya Mungu ilitulia juu ya nini? Ya uso wa vilindi vya nini? Vya maji. Sasa utaelewa Mungu hakuweka nuru kipindi roho yake imehangaika, wakati roho yake imefanya nini? Imetulia. Kwa hiyo kijana yoyote, mafanikio yote yanakuja kipindi roho ikitulia. Ujana ni mambo mengi, tunachanganyikiwa na vitu vya gharama, tunachanganyikiwa rafiki yangu ana gari, huyu hivi, mbona huyu amefanikiwa, nilimwacha, ni mdogo wangu. Kwa hiyo roho yako inaposhindwa kutulia, unaamua maamuzi yoyote kwa sababu tu una nguvu. Lakini ukweli mali za upande wa shiriki mbaya sana, ila ni tamu mwanzoni.
Nzuri mwanzoni, kwa sababu mimi nimewahi kula hela yake pia. Nzuri mwanzoni, ila baada ya hapo ni maumivu, hutamani ile mali.
Pole sana.
Amen.
Hivi mpaka leo unamkumbuka yule mama binti na mganga?
Nakumbuka
Kwamba sio kukumbuka like ninaishi kwenye past fulani, kuwakumbuka kwamba unajua labda wako bado wanaendelea na maisha yao, labda uliwahi kuwaona tena baadaye.
Na mwaka jana ndo nimeona yule binti ameolewa.
Oh,
Yes, ameolewa mwaka jana. Na mimi ni ndio hiyo nilimwambiaga Mungu, naomba aolewe. Nilikuwa namwombea Mungu mwaka jana. Na alikuwaga yeye ndo alinitumia picha.
ameolewa.
Yeah. Mwaka jana ameolewa, ila sijawahi fuatilia naye huyo aliyomuoa ilikuwaje kuwaje, sikuwahi fuatilia. Maandiko yanasema msikumbuke ya kale.
Tazama amekuwa mapya sasa.
Yeah.
Hongera sana.
Amen.
Hakika ulitafuta utajiri babangu.
No, ni na nasemaga si mimi. Unajua kuna mambo watu napitia ni Mungu anafanya nini?
Lakini pia mnapitishwa mahali ambapo kuna watu wengine watajifunza kupitia wewe.
Watajifia. Yes.
Bila shaka naamini pia hata marafiki zako wa karibu labda wakitamani kukuuliza, kujifunza kuhusiana na kusaka mali, watakuwa wana mfano hai.
Ni kweli.
What happened mpaka ukaja ukasimama tena kanisani?
Sasa kanisani ilikuja kusimama baada ya ile ambayo nimekuhadisia mara ya kwanza ya begi. Baada ya kuota ile ndoto na kimbizwa na manyoka nikainuka.
Kumbe wewe bwana ulienda kwa mganga ukapona, ukarudia tena, ila wewe.
Yes. Yeah. Sasa hiyo ndo ikamfanya nisimame.
Oh.
Hakunaga mtu aliyosimama kwa Mungu afu hakuna kitu kilichofanya asimame. Huyo anaigiza.
Mara nyingi ninaambiwa ile Mungu ukinipa kitu fulani nitafanya kitu fulani.
Yes. Ila ukifuatilia wote walioitwa na Mungu, watumishi wengi wakubwa hata walioinuka, kuna kitu kilichofanya asimame. Ndio hiyo tunasema agano.
Yes.
Kwa mfano mimi leo nikitaka kutoka, nikikumbuka tu zile siku 4 ambazo nimefumbua tu macho silali, naona kama nimekufa. Nikikumbuka leo naona nikitoka narudi pale. Kwa hiyo ile inarudisha. Kwa mtumishi yote aliyosimama wa Mungu, kuna kitu ambacho alikifanya kilichomsimamisha mpaka awepo. Ndio iko hivi.
Hongera sana.
Amina.
The Spirit.